Ukiulizwa swali sahihi kwamba kwa nini unashindwa kuomba, utajibu nini? Unajibu gani? Sasa hivi nikikuuliza swali au Mungu akakuuliza swali au mtu akakuuliza swali, kwa nini unashindwa kuomba, utajibu nini? Je, furaha ya Bwana imepotea ndani yako au una pesa nyingi kiasi ambacho hauoni kwamba unahitaji msaada mwingine kutoka kwa Mungu? Umekamilika, umetosheka, umetoshelezwa na kila kitu, ndio maana haujisikii kuomba. Hiyo ndio sababu. Matatizo yako yameisha, ni sababu. Unapopita ni pepesi, hiyo ni sababu. Sasa kwa nini unashindwa kuomba? Una changamoto kibao, una vitu vingi ambavyo unatamani ungempelekea Mungu akujibu, akupe sawasawa na haja ya moyo wako, lakini hauombi. Swali, kwa nini unashindwa kuomba? Kwa nini unashindwa kuomba? Kuna mtu anajibu? Kuna mtu anajibu? Hakuna mwenye jibu. Hakuna anayejua kwa nini anashindwa kuomba. Hakuna. Watu wengi wanashindwa kuomba kwa sababu wanakuwa wamepoteza furaha ya Bwana ndani yao. Furaha ya Bwana ikipotea ndani ya mtu, kuomba hawezi. Kuomba hawezi. Na maandiko yanasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kama furaha ya Bwana ni nguvu zetu, basi kama furaha ya Bwana imepotea, hauna nguvu ya kufanya chochote. So, Mungu anataka kukufurahia. Amekuumba ili akufurahie, umwabudu akufurahie. Kila unachokifanya kiwe ibada kwake ya kumfurahia mwanadamu aliyemuumba. Sasa ile furaha hakuna, na nguvu yako wewe imebebwa na kicheko na furaha ya Bwana. Mungu anapofurahi, wewe ndivyo unavyopokea nguvu. Kwa kama umepoteza nguvu, manake hata furaha hauwezi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Hakuna furaha, hakuna nguvu ya kuomba bila furaha ya Bwana kuwa ndani ya mtu. Na furaha lazima iwe ndani ya mtu, hata kama Bwana ndiye anayefurahi. Kwa sababu kama wewe ni mwili wa Kristo, Kristo ndio kichwa chako. Kichwa kikifurahi na mwili lazima ufurahi. Kwa furaha lazima iwe ndani yako, sio ndani ya mtu mwingine. Furaha inatakiwa iwe ndani yako. Na nataka nikudakize hili jambo. Furaha ya Bwana inashabihiana na nguvu ya kumjua Bwana iliyo ndani yako. Kumjua Bwana kunashabihiana na kiwango cha furaha kilichoko ndani yako. Lakini pia kumjua Bwana kunashabihiana na imani katika Bwana iliyoko ndani yako. Imani ya kumwamini Yesu Kristo ndio inapelekea kiwango cha furaha ulionayo wewe huko ndani. Utasikia watu amani ya Kristo iamue ndani yako. Hiyo amani ya Kristo haiji hivi hivi kama huna furaha na amani haipo. Sasa amani ya Kristo iamue ndani yako. Inaamuaje haipo? Haipo, inaamuaje sasa? Haiwezi kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na hii ni Warumi 10:17. Lakini Yohana ile sura ya kwanza, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, inatuhakikishia kwamba hilo neno la Mungu ni Kristo mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe. Na kulisikia lile neno ndo kunakofanya imani yako iongezeke. Kupungua kwa neno kunafanya imani yako ipungue. Kwa hiyo kiwango cha kumjua Bwana ndio kiwango cha furaha inayotakiwa kuonekana ndani yako. Kwa nini haumjui Bwana? Kwa sababu furaha ndani yako haipo sawasawa na imani ndani yako ambavyo haipo. Bwana asifiwe. Mtu anakosa furaha kwa sababu amekosa imani ya kupata faida kwenye ile changamoto anayopitia. Furaha ya Bwana inakuwepo kwa sababu kuna changamoto unapita, unavuka, unapita, unavuka. Lakini kama changamoto haitoki, maanake hata wewe mwenyewe umepoteza imani kwenye changamoto unayopitia kwamba itapita. Na kuto kupita kwa changamoto Si dhambi. Dhambi ni kutokuamini kwako kwamba kwenye ile changamoto wewe unapita. Umekosa imani kwamba ile changamoto inakwenda kukuletea faida. Umekosa imani kwamba ile changamoto inaenda kukubeba kwenye maeneo ambayo ulikuwa huwezi kubebeka. Umekosa imani kwamba ile changamoto inaenda kuvusha mahali ambapo ulikuwa huwezi kuvuka. Umeweka imani kwamba ile changamoto inaenda kuniangamiza kabisa. Hicho kitakukosesha furaha. Unasikia mtu, sielewi hata niombe nini, sielewi hata niseme nini, sijui kama Mungu ananisikia. Kwa nini asikusikie Mungu? Kwa nini asikusikie? Kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na kwamba atapata kile anachokiomba kwa Mungu. Sasa huna imani, huyo Mungu unampata vipi? Ndio maana unashindwa kuomba, hauna furaha ya Bwana ndani yako. Ndio maana unashindwa kuomba, haufurahii ule msalaba ulionao, ile changamoto ulionao, haufurahii, hautaki kujishughulisha kwenye ile changamoto kwa msaada wa Bwana, hautaki. Kwa hiyo huwezi kuomba. Na nikwambie tu, hapa duniani kama haumjui Mungu unayemtumikia kwa vile viwango ambavyo tunatakiwa tumjue, I say, hapa duniani utatia huruma sana. Utaona kama kila mtu akupendi. Sasa duniani huwezi kupendwa na kila mtu. Huwezi kupendwa na kila mtu. Wakati mwingine unayedhani kwamba anakupenda ndo anayekuchukia, na unayedhani kwamba anakuchukia ndio anayefanya nini? Anayekupenda. Sasa unataka kupendwa na kila mtu. Nani atampenda kila mtu? Hata Mungu hapendwi na kila mtu. Tazamia na wewe kwamba hautapendwa na kila mtu. Usipomjua Mungu unayemtumikia kiasi gani anakupenda, usipojua kile kiwango, utapoteza furaha, na kupoteza furaha kutakufanya ushindwe kuomba, kwa sababu unaona hata huyo Mungu anafanana na hao watu wengine unawafahamu wewe. Unamfahamu Mungu kwa kiwango cha mtu, humfahamu Mungu kwa kiwango cha Mungu. Unapoteza furaha ndani yako, na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Lazima ukwame kwenye vipengele vya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekuambia kwamba dhiki au matatizo yakikupata uanze kunyoshea watu vidole? Nani aliyekuambia? Kukosa furaha ya Bwana ndani yako ndio kuliko kuambia kwamba ukipata dhiki, ukipata matatizo, basi natakiwa kunyoshea wengine vidole. Mimi sio sababu, ila fulani na fulani ndio sababu. Kukosa furaha ya Bwana. Hakuna mtu ataniambia anaomba alafu hana furaha ya Bwana. Hakuna mtu ananiambia anasoma neno alafu hana furaha ya Bwana. Kwa nini huna furaha ya Bwana? Unaomba na huna furaha ya Bwana, inakuwaje? Imetokeaje kwamba ninaomba na sina furaha ya Bwana, ninasoma neno na sina furaha? Maana yake sielewi kile ambacho Roho Mtakatifu ananielekeza na kile kinasababisha mimi kukosa nguvu, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Kama sikusikia neno la Kristo, basi sikupata imani. Imani ipi inayotokana na Kristo? Na Mungu kuzungumza na mtu ndo furaha yake. Unakumbuka siku zile za mwanzo, Mungu alipita bustani ya Eden anamtafuta Adam na Hawa ili azungumze na Mungu. Kuzungumza na mtu, hiyo ndo furaha yake. Kama unazungumza na Mungu anakufurahia, na kama anakufurahia basi wewe utakuwa na nguvu ya kuomba, utakuwa na nguvu ya kusoma neno, utakuwa na nguvu ya kusikia, utakuwa na nguvu ya kuona. Macho yako yatatiwa nuru. Neno la Bwana ni taa, ni taa, ni taa. Macho yako yatatiwa nuru. Vitu vingi vinakushinda kwa sababu unanyoshea vidole watu wengine. Wewe kwa kiwango chako umetambua ni kwa kiasi gani unamjua Bwana na unamfahamu Mungu uliye naye. Umetambua ni kwa kiasi gani? Jiamini, jiamini. Ukiona watu waangalie tu, lakini wewe jiamini kwamba nikizungumza na Mungu, Mungu ananisikia na Mungu anafanya kile ninachokitaka. Utamwona Mungu kwa viwango vya kipekee mno. Mungu hauwezi kumfananisha na mtu na kitu chochote. Anajitegemea, ni wa viwango tofauti, anafanya kwa staili za kwake, hazifanani na staili fulani za watu. Yuko tofauti. Mungu yuko tofauti, my friend. Mungu yuko tofauti. Usimfananishe Mungu na kitu chochote. Jiamini kwamba mimi kwa kweli Mungu ni rafiki yangu, Mungu ni kimbilio langu, Mungu ni wa kwangu, nikimwendea nitapata kile ninachokihitaji, alafu uone kama hujapata. Furaha kazi yake ni kuchangamsha uso.
Ndio furaha kazi yake, kuchangamsha uso. Au mtafuti Bwana, unanyoshea watu vidole, ushindwe kukunja uso kweli? Kila ukimwona huyo mtu unayemnyoshea kidole utakunja uso. Utaomba saa ngapi? Muda wa kuomba huna, una muda wa kukunja uso. Ukimwona fulani, ukimwona fulani. Sasa hao watu hawana tatizo, hao watu hawana tatizo. Kuamua kufurahi au kuamua kuwa na huzuni ni maamuzi ya mtu. Maisha ni mtazamo, maisha ni maamuzi. Unaamua nini? Unaamua kufurahi, utafurahi. Unaamua kununa, utanuna. Unaamua kuwa na uso uliokunjamana, utakuwa nao tu. Kwa nini? Ndani. Furaha ya ndani. Hakuna furaha wapi? Ndani. Kama hakuna furaha ndani, jiandae kukunja uso. Na kukunja uso, unaenda mbele za Mungu, umekunja uso, umenuna mpaka Mungu unamnunia. Mtu wa Mungu wewe, unamnunia mpaka Mungu. Hii ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nunia wote, lakini usimnunie Mungu, kwa sababu atakufundisha hata kutokununia watu wengine. Utajua unamfurahia kila mtu. Ukimfurahia tu Bwana, umemaliza kila kitu, na kila mtu utamfurahia kama vile unavyomfurahia Bwana. Unajua mtu ameunganika na Mungu kwa sababu ile pumzi ya uhai ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kumfurahia Mungu alafu ukamnunia mtu. Kwa anza kumfurahia Bwana. Ili furaha ya Kristo iwe ndani yako, anza kumtafuta Bwana, anza kukaa na Bwana, anza kumjifunza Kristo, anza kutembea kwa viwango vingine katika Kristo, anza kutafuta matirio mapya kwa habari ya Kristo, anza kutafuta chemba za kumtafuta Mungu. Watu wanaamka usiku wanasoma neno la Mungu. Wewe unaamka usiku unaanza kuperuzi movie, unaanza kuperuzi vitu vya ajabu kwenye mitandao, unatafuta kweli vitu ambavyo vitaumiza nafsi yako. Kwa nini usitafute vitu ambavyo vitafurahisha nafsi yako? Kwa nini? Kwa nini usitafute vitu ambavyo vitaponya nafsi yako? Kwa nini? Kwa nini usiamke ukajifunza neno la Mungu? Soma hata kama uelewi, soma neno la Mungu. Kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini? Furaha ndani ya mtu inampa mtu kuomba, uhuru wa kuomba, uhuru wa kuzungumza na Mungu. Kuomba maana yake kuzungumza na Mungu. Na nikishasema kuzungumza na Mungu, hatumaanishi kwamba wewe utakuwa unaongea Mungu kanyamaza. Unaongea na Mungu anaongea, unaongea na Mungu anaongea, unazungumza na Mungu. Furaha inajengeka ndani yako pale unapoisikia sauti ya Mungu inaingia ndani yako, na wewe unazungumza na nani? Na Mungu. Lazima utatoka kwa viwango vya kipekee. Haleluya. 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 Wewe unasoma kitabu cha wa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Mungu hapendi hata kidogo tukunje nyuso. Mungu hapendi hata kidogo tuwe ndani tumekasirika. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu ujulikane na watu, lakini haja zenu na zijulikane na Mungu. Unataka haja ijulikane na yule unayemnyoshea kidole, haja ijulikane na yule unayejua ni mbaya wako. Mbaya wako ni shetani. Mbaya wako ni shetani. Ukitaka kumshinda shetani, mjue Mungu. Humjui Mungu, hujui pia kumshinda shetani. Hutoweza. Hutoweza. Shetani sio mwepesi mwepesi kwamba ukipiga tu anapigwa. No, hutoweza. Mjue Mungu kwanza. Mjifunze Mungu kwanza. Habari ya kujifunza, sijui hiki kimeendaje, sijui mapepo yamekaeje, aina fulani za majini, aina fulani za nguvu za giza, aina fulani za wachawi, aina ya uchawi, achana navyo. Mjifunze Mungu kwanza. Mjue Mungu kwanza. Jaza vya Mungu kwanza. Kaa na Mungu kwanza. Sikia sauti ya Mungu kwanza. Ijue vizuri sauti ya Mungu ilivyo, kiasi ambacho unaweza kutofautisha na sauti ambayo sio ya kwake. Yaani kwamba akizungumza utajua huyu ni Mungu, asipozungumza utajua hajasema yeye. Akizungumza mwingine akajifanya ni Mungu, utajua kabisa huyu amejifanya. Mjue Mungu kwanza. Kwanza mjue Mungu, kwanza ujue asili yako. Asili yako ni Mungu. Kwa unajua asili nyingine, asili ya miungu, asili ya mapepo, asili ya majini, asili ya uchawi, asili ya uzinzi. Kwa nini ujue hivyo kwanza? Mjue Mungu kwanza. Mungu unayemtumikia kwanza. Mungu the first priority of yours. Mjue Mungu kwanza. Kwanza. Kabla ya mambo yote mjue Mungu kwanza. Mjue Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona una hasira ya haraka, tafuta msaada kwa Mungu mapema. Hasira si nzuri. Hasira ukaa kifuani kwa wapumbavu. Wapumbavu ni watu ambao hawamjui Mungu.
Au anamjua na anajifanya hamjui. Unajua ambao mtu ambaye sio mateka ila anajifanya mateka. Usikubali. Hasira ukaa kifuani mwa wapumbavu. Hasira. Ukiona una hasira, wewe unajua tu kila mtu anakukorofisha. No. Tafute Mungu. Kaa na Mungu vizuri. Uliza vizuri kwa Mungu. Mungu, hapa natembeaje? Hapa napitaje? Utawakasirikia wangapi? Mjifunze Kristo. Mjifunze Kristo, utengeneze furaha ndani yako. Haijalishi kuna shida, haijalishi hakuna shida, haijalishi kuna njaa, haijalishi kuna shibe, haijalishi kuna shari, haijalishi kuna heri, haijalishi kuna amani, haijalishi hakuna. Jifunze kumjua Kristo kwanza. Uone kama kwenye mazingira ya namna yoyote hayo utakuja kukosa furaha. Haitatokea. Haitatokea ukakosa furaha, haitatokea kwenye maisha yako.